Mazangu watukufu, na utukufu wenu unakuja kwa daraja nyingi. Umetuzaa, lakini sio kutuzaa tu, mmekubali kuwalea na kuwatunza watoto wetu yatima hawa. Kila siku tunakuombeeni Mwenyezi Mungu akupeni wepesi na akupeni ujira wa kukaa na watoto yatima kwa wema na kuwatunza watoto wetu. Sisi tumejikubalisha kwenda mbio kwa ajili ya watoto wetu, japo kuwa hatuna mfadhili yoyote wala hatuna uhakika kuwa tutapata au hatutopata. Tuna zaidi ya watoto yatima 280 ambao wamesajiliwa ofisini kwetu, na kila Ramadhani inapofika huwa hatujui nani atatusaidia. Lakini kama mnavyokumbuka, Ramadhani iliyopita, zile siku za lala salama, mwisho kabisa, kama sisahau, kwenye Ramadhani ya 27 28, tulikutana katika ukumbi huu wa judo, tukaweza kuwapa chochote tulichojaliwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, mfadhili yule yule aliyetusaidia Ramadhani ya mwaka jana, na mara hii ametusaidia mapema kabisa. Leo Ramadhani ya 10, si ndio watoto? Na mimi nasema Mwenyezi Mungu afanye wepesi, tuje tena kabla Ramadhani ili watoto wetu wapate chochote, basi angalau pesa ya kuendea kibirinzi, nao wafurahi kama watoto wengine. Na mimi niseme tuwe tuna moyo wa kusaidia watoto yatima, kwa sababu sote watoto wetu ni yatima watarajiwa. Inawezekana mtu hajui sasa hivi shida ya uyatima, lakini tuweke hakiba kwa ajili ya watoto wetu. Ukiwa una mazoea ya kumstiri mtoto yatima, kumsaidia mtoto yatima, siku tukiondoka kwenye mgongo wa ardhi, na wakwetu pia watapata mtu atawastiri. Lakini kama wewe ndio unampiga yatima, unamsumbua yatima, unamkebehi yatima, wakwako atastiriwa na nani? Albirru la yabla, wema hauozi, ubaya hausauliki. Wadayanu la yamut, na mlipaji wa yote haya hafi. Imal mashita kama tadinu tudan, fanya unavyofanya, tenda unavyotendwa, ndivyo utavyolipwa. Kwa leo ukataka baada ya uhai wako watoto wako waishi wapate mstiri, anza sasa kuwastiri yatima wa wenzako. Kwa hiyo leo sina mengi, tunatoa shukurani kwa mfadhili wetu na tunawaombea dua Allah awapatie afya na uwezo. Kazi kubwa hii ya kumpa faraja yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayemfurahisha yatima atakuwa naye peponi kama vilivyo karibu vidole vyake hivi viwili. Kwa hiyo tuendelee kukaa nao vizuri watoto ili tuwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nipo hapa kwa niaba ya wazazi wenzangu tulio na watoto mayatima. Kwanza napenda nitoe shukurani zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo tukiwa katika hali ya uzima, kwani kuna wenzetu tele wako vitandani sasa hivi hata maji hayapiti na wengine tayari wameshafariki. Nitoe shukurani zangu kwa mfadhili huyu aliyewakumbuka watoto mayatima tokea mwaka jana hadi mwaka huu. Inshallah Mwenyezi Mungu mfadhili huyu amjaze riziki, amzaidishie riziki zake. Mwenyezi Mungu ampe uzima, ampe umri mrefu na uzima. Allah inshallah akufungulie riziki zaidi uweze kutupatia zaidi ya hizi.
Tunashukuru kwa mfadhili huyu aliyotusaidia watoto mayatima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie ampe kheri, Mwenyezi Mungu ajalie ampe baraka, Mwenyezi Mungu ampe machumi mema, Mwenyezi Mungu ampe taufiki, Mwenyezi Mungu ampe takwa. Na hawa walioshiriki katika kushughulika watoto mayatima, Alfatai baba yetu wanetu mayatima, Bwana Mungu ajalie kheri na wajalie awape imani zaidi imani hiyo awazidishie, na Bwana Mungu awajalie apate kesho akhera, apate pepo ya Firdausi na apate machumi mema inshallah kwa uwezo wake Allah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al-Fatah TV Online. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.